Bana, kuna vitu vinakera, kuna vitu vinauzi kishenzi. Mimi tafika kipindi nitaacha hata kuongea na washikaji. Haya mambo yapate sehemu nyingine yoyote. Hamna mtu yoyote unapata vitu kama hivi. Napata peke yangu. Nikupe hiyo. Utake ndo hivyo, usitake ndo hivyo. Hivi unajua mechi ya Yanga na Mwadui msimu uliopita Mwadui ameshuka. Hivi unajua kwamba Mwadui amecheza hawajala chakula, yani kula hawajala. Na stili bado Yanga mpira aliutafuta. Sikiliza. Twende kwa sentafu wa Mwadui Mgeveke. Tukamsikiliza na kusimulia mwenyewe kula watu hawajala. Nchi ngumu hii jamani. Alafu mtu mle uwanjani yani Mwadui kula alikuwa hawajala. Niko zangu mitaa bungeni hapa pembeni. Nimesikia Mgeveke yuko hapo kwenye jimu yao hapo. Nikamfuata Mgeveke anipe story vizuri. Kwa nini hawajala? Tatizo liko wapi?
Marikia Kamzela anamwekea katika nafasi Roshwa. Hashim anamgongea kwenye njia sasa, Wallace Kiango. Kiango eka cross katika nafasi lo, wow! Wow! Bao tamu kweli kweli. Hiki ni kichwa kimoja ambacho kinafungwa cha thamani ya almas. Unaweza kukiuza milioni 100 za Kitanzania na mteja asilete mashaka. Goalkeeper Faruku Shikalo alijaribu kuifuata ile, lakini akaishia kugonga chini tu pwa. Anset. Anset! Unapochoma sindano kama hii usitingishike, usitingishike, itakatika na itakatikia. He is hero, yeye ni shujaa. Ilianzia tobo kwa Fei Toto, akatobolewa tobo ile, ameachia bunduki ambayo goalkeeper Faruku Shikalo ilibidi asitingishike, sindano ingie, ingekatikia ndani ile, lingekufa jitu hapa.
Bana, niko na Mgeveke hapa, niko na Mgeveke. Mgeveke ni watu wa wapi Mgeveke? Ni jina la utani, jina la ukoo?
Mgeveke Iringa. Hilo ukoo Iringa.
Watu wa wapi? Iringa.
Iringa.
Iringa kwa nini mko hivi? Mkoa hauna timu kweli? Ikipanda Lipuli kidogo inaporomoka, inaporomoka. Lakini Iringa kuna watu wengi wana uwezo, matajiri wengi. Why Iringa kwamba hakuna timu? Mgeveke, we mtu wa Iringa, mtoto wa Iringa. Nakumbuka Lipuli umecheza hiyo kitambo, sawa eh? Wakati Lipuli sio ya kwanza nataka kupanda huko. Sio lazima ucheze tu Iringa, hapana, maisha kokote.
Popote ndio.
Swali langu, kwa nini Iringa kimpira wako down? Na wakati kuna wachezaji wakubwa kama nyinyi? Maana Mgeveke sio mtu mdogo mdogo, ili mpaka akuzungusha kupindue pindue afanye kazi. Sasa kama wewe ni star lakini kwenu Iringa, afu Iringa yenyewe iko chini kwenye maporomoko. Why Iringa iko vile?
Mimi nadhani kuhusu hilo kusema kwamba sisi tuko chini kule inatokana na namna ilivyo, yani kwamba sisi mambo ya kikubwa ni uongozi, yani kikubwa kwenye swala la uongozi.
Hapo umeongea point. Umerukaruka, umekuja kwenye point.
Uongozi nadhani unajua
Sehemu za kuchezea watoto, yani nazungumzia kuna mikoa mingi, mfano Morogoro, Mwanza, Kisiwani, Unguja, ikifika saa 11 viwanja vya football vingi vinajaajaa tu, watu wanacheza mpira. Iringa iko hivyo, sehemu zinajaa jioni za watu kucheza mpira,
Hapana, kusema kweli hakuna.
basi ndio maana iko chini.
Hakuna
Hauwezi kupata, yani haiwezi lakini nafikiri tatizo hilo ni nafikiri ni issue ya uongozi wa, tunarudi kule uongozi.
uongozi. Uongozi.
Uongozi ni issue ya kuorganize, kutafuta sehemu za wazi nyingi na watu wacheze mpira, wapende mpira.
Wapende mpira.
Sawa eh?
Sasa
Sababu Iringa nafikiri wanapenda sana rali kuliko football. Maana Mkwawa, Ahmed Wal Simba ndo kaifanya Iringa watu wapende rali. Lakini football sababu inaweza ikawa Lipuli wanacheza na Coast pale Sokoine, watu wa kuhesabu.
Bado.
Lakini siku akisikia super stage rally inafanyika, magari ya mashindano yanaanzia Sokoine mpaka pa kukanyaga hakuna.
Samoa.
Maana Iringa ni watu wa rally, wanapenda sana rally.
Kuliko football.
Mgeveke, Kuna timu ulikuwepo, nilikuwa nikikonaga tunakuoniaga huruma, lakini ndo kukusaidia siwezi. Mwadui, maana mtu akisema Mwadui ni kama vile mtu yuko ICU. Tulikuwa tunaoneeni huruma, lakini sasa tunawasaidia vipi? Lakini Mgeveke anaonekana ni mtu ambaye mwanajeshi, yani ni mtu ambaye uko strong, una uwezo wa kuvumilia shida. Wako binadamu kuvumilia shida hawawezi, na wako kwa sababu Mwadui ulikuwa kwa muda mrefu.
Hawawezi.
Misimu mingapi umecheza?
Mitano pale. Yaani nilipotoka Simba tu moja kwa moja, nilitoka Simba kwa mkopo, nilivyoenda kule nikabaki moja kwa moja mpaka nimetoka sasa hivi Simba nimetoka 2014.
Simba ulikuwa mwaka gani? 2014.
Nikaenda kwa mkopo Mwadui. 2000 Mwadui ya Julio nilikuwepo pale.
Mwadui ya Julio. Mwadui ile, Mwadui ya Julio, Mwadui ya Neema.
Ile ilikuwa neema.
Aha, baada ya pale ndo majanga.
Sababu yani mpaka ilifika kipindi nilipokuwa natoka Simba kwenda pale, ikafika kipindi yani msimu ulivyoisha timu imepanda, sikutamani tena kurudi Simba kutokana na huduma zilivyokuwepo pale.
Lakini pale muda ule ilikuwepo
Umeona?
naijua Mwadui ya Julio naikumbuka.
Na pia nilivyokuwa Simba nafasi kidogo ilikuwa tatizo. Na mimi nilikuwa natamani kucheza muda wote, umeona?
Simba matimu makubwa yale changamoto nyingi.
Nilikuwa natamani kucheza. Kwa hiyo nilivyoenda pale nacheza, alafu na ile haki yangu ndio nitaka mimi naipata. Nikaona bora kuliko nikaona bora hapa hapa.
Hapa hapa.
Na Simba aliniambia nirudi kule. Nikawaomba bora mimi, wakaamua kuniuza moja kwa moja.
Acha tu.
Kwa sababu ilibaki msimu mmoja kurudi. Wakaamua kuniuza moja kwa moja, nikabaki kule. Nafasi napata, kila kitu napata. Sasa kuliko elekea mbele huko. Kama
Hapo mbele huko mbele sasa tuzungumze kwamba yani sinema imeishia hapo. Hiyo mada tunafunga, sinema ndio imeishia hapo.
sasa
Baada ya Mwadui Dodoma Jiji.
Ndo Dodoma nipo sasa hivi.
Dodoma Jiji. Kuna mechi moja ilikuwa na Yanga nafikiri Uwanja wa Taifa. Msimu uliopita tulikuwa Mwadui.
Msimu uliopita nilikuwa Mwadui.
Kwenye kuwashusha mechi ya 3-2.
3-2 da.
Da, ulikuwepo pale.
Nilikuwepo.
Sawa, ile mechi nilikuona. Kwa nini mliupiga mwingi sana ile mechi mpaka mmetufanya kwamba kuna vitu vingi tunaanza kuwazawaza? Yanga alizidiwa kila sekta.
Unajua kikubwa kwanza ile mechi ile ilikuwa uwezi amini, ile mechi si tuliingia uwanjani mchezaji ajala mchana.
Marikia Kamzela anamwekea katika nafasi Roshwa. Hashim anamgongea kwenye njia sasa Wallace Kiango. Kiango eka cross katika nafasi lo, wow! Wow! Bao tamu kweli kweli. Wachimba almasi hawa Mwadui Football Club. Tazama cross tamu kweli kweli, Wallace Kiango alipokea mali ile. Akamimina cross dongo tamu kweli kweli. Hiki ni kichwa kimoja ambacho kinafungwa cha thamani ya almas. Unaweza kukiuza milioni 100 za Kitanzania na mteja asilete mashaka. Goalkeeper Faruku Shikalo alijaribu kuifuata ile, anaweza akaamua wakati wowote. Anset. Anset! Unapochoma sindano kama hii usitingishike, usitingishike, itakatika na itakatikia ilipoingia pale. Faruku Shikalo anapigwa bakora moja. Feitoto haelewi atazame wapi, anachokiona ni cheche tu kutoka katika bunduki moja matatu iliyopigwa na yule yule kwa dakika ya 7 kipindi cha kwanza. Anicet Revocatus is hero, yeye ni shujaa. Ilianzia tobo kwa Feitoto, akatobolewa tobo ile, ameachia bunduki ambayo goalkeeper Faruku Shikalo ilibidi asitingishike, sindano ingie, ingekatikia ndani ile.
Lingekufa jitu hapa.
Bana, sikiliza story hiyo.
Yaani
Watu wana game na Yanga sio miaka 10 iliyopita, hapana. Yaani msimu uliopita watu hata kula uwanjani, yaani kula yenyewe riski ile hawajapata. Endelea. Bwana wakubwa, mnasikia?
Nasikia.
Umeona?
Yaani kwenye mechi mtu ajala.
Atachezaje sasa?
Yaani kuhusu hela za kula zilichelewa kutumwa. Yaani muda kama bado ni kama
Mlitokea wapi kwanza? Mlitokea Shinyanga?
hapana, tulikuwa da hapo hapo.
Kwa sababu timu ilikuwa ishashuka daraja. Na mimi timu ikishuka kwa najuaga. Kwa hiyo mlipigiwa simu mjiorganize mkacheza ile mechi.
Mazingira yake.
Au ilikuwaje? Au mlikuwa kambini?
Tulikuwepo hotelini, kuna wachezaji hawajarudi. Kwanza tulivyokuwa kuna mapumziko fulani hivi wachezaji hawakurudi, tulibaki wachezaji kama 10 na ngapi? 17 nadhani, na kujumlisha na timu B tulichukua wachezaji kama watano hivi wangapi. Umeona? Sasa ukifika muda ule ilikuwa bado kama nusu saa ndo natumia hela ya kula. Ikawa yani mechi bado nusu saa ndo natumia.
Nusu saa mechi. Mechi sasa ilichezwa usiku au saa 10?
Ilikuwa jioni, yani 11, ilikuwa kama 11.
11 mechi eh? Kwa hiyo hela mmetumiwa saa 10, mechi saa 11.
Saa 11.
Hela ya kula mmetumiwa saa 10, tufanye saa 10:30.
Saa 10, Umeona?
Kwa hiyo huwezi kula hiyo, huwezi kula.
Huwezi kula. Kwa hiyo ikabidi tukaongea wenyewe wachezaji, na kuna kusema kweli hizi mechi hizi ukicheza lazima kuna uongozi wa pande ya pili lazima waje.
Wewe mfumo huo, mfumo wa nchi.
Kwa hiyo sisi kuna kiongozi pale alikuja kutuahidi kutupa nani, hata kama tumeshuka hivi na hivi. Umeona? Alituahidi mzigo.
Lakini mpaka mechi iishe.
Alituahidi mzigo. Na sisi hali yetu na
Mnatakiwa mfanye hivi, mkifanikiwa hivi hivi.
wakatoa. Kwa hiyo walivyotuambia vile, na sisi hali yetu wenyewe ilivyokuwepo pale, ukiangalia mtu afu kutoka hapo unaenda kwenye mapumziko fulani, afu huna kitu chochote. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anacheza pale anajitolea, tu wenyewe tumeongea, tumejitolea hivi.
Wewe kwa mfano, wewe ulikula.
Mimi
Sasa unamkabaje Makambo? Sio Makambo, soka liko nani ile? Makambo alikuwa kashaondoka.
walikuwepo wakina Yakuba.
Yakuba eh? Sasa kina Yakuba unawakabaje wewe wakati hujala chakula? Bwana unasikia ndugu yangu? Fiston Mayele unamkaba vipi? Faisal Salum mtoto wa Kiunguja. Alafu mtu hajala. Kwa hiyo wewe katika watu ambao hawajatia riski wewe ulikuwa mmoja wapo.
Nilikuwepo sababu mimi hapo tulikuwa yani kitimu. Sisi wenyewe wachezaji kama wachezaji tulikuwa tunaongea kitimu, kwa hiyo letu lilikuwa moja. Umeona?
Alafu amjala, alafu mechi mliwazidi kila kitu.
Kaseke anamwekea sasa Saidoni Wanzonkiza, Saidoni Wanzonkiza anafutiwa na goalkeeper TK Master. Rosho anaondosha Faisal Salum. Hii ngoma haijaisha bado. Kibwana Shomari weka cross ndani kule, cheza vizuri kabisa. Joram Mgeveke Mkokota Nombe. Joram anakutana nayo Fei Toto. Deus Kaseke. Kaseke anajaribu kutafuta ngo Yakuba. Nafasi Waziri Junior. Oh, TK Master. Offside. Hapana, mpira uko nje. Bisa amenyanyuka. Nasruddin anashangaa. Mkoka anajaribu kuweka ndani. Mnapocheza dhidi ya timu kubwa kama Yanga lazima uwe makini kweli kweli. Deus Kaseke anaweza akaamua wakati wowote. Anset. Anset! Yeye ni shujaa. Ilianzia tobo kwa Fei Toto, akatobolewa tobo ile, ameachia bunduki ambayo goalkeeper Farouk Shikali ilibidi asitingishike, sindano ingie, ingekatikia ndani ile, lingekufa jitu hapa.
Lile goli la tatu mnafungwa, wewe ulikuwa pale nyuma na nilikuona. Ni kweli ni offside, manake macho yangu sio yananiongopea. Manake kama vile kabla hajamwaga yale maji, yani Waziri Junior alikuwa tayari yuko.
Yuko kwenye goli kule.
Kama vile imamu wa msikitini anavyokaga. Waumini nyuma au kama vile bata na vifaranga vyake. Wewe ulikuwa pale. Wewe unahisi ilikuwa ni offside ile? Maana mlilalamika goli la mwisho la tatu.
Ile tulilalamika kwa sababu kwa wakati huo sisi tulikuwa ndani ya uwanja, kwa hiyo lakini nilivyokuja kuangalia ile goli wala alikuwa sio offside.
Ilikuwa sio offside eh?
Sio offside kwa sababu
Macho alituongopea.
Yakuba Sonyi amekea TK Master, TK Master, Waziri, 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 Waziri. Huyu sio waziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bali ni Waziri Junior Shentembo. Anafanya maajabu jioni leo. Wananchi wanasema we are big bro, sisi ni klabu vigogo Afrika, vigogo Tanzania. Hashimu analia, Mbisa analia, wananchi wanafurahi. Hii furaha imefika kileleni kwa wananchi. Yakubu amekea TK Master, pasi ya upendo wa Agape, pasi ya kuombea mkopo benki yoyote duniani. Waziri Junior anateleza kama mlenda, weka bao la thamani kweli kweli, bao linawafanya wananchi waione dunia ni yao. Mwadui anajibeba. Dar es Salaam ni ya kijani, Dar es Salaam ni ya Waziri Junior. Hii ni maajabu ya soka, haijawa mwisho mpaka mwisho.
Ukiangalia mpira aliokuwa na ile alikuwa Kisinda sio na alivyoupiga ulitupita hapa mbele, kuja kugeuka kuna mtu alibaki nyuma. Hiyo ndo aliyokuwa amevunja offside.
Na lile goli sio mipango, yani goli hamna mipango.
Goli hamna goli la mipango pale.
Maana watu walishaanza, oh, sijui half time watu waliingia vyumbani, sijui hivi na hivi. Lile goli hamna mipango.
Hapana, hapana, lile goli hakuna mipango yoyote. Sisi wenyewe tu tulikosa, yani ndio maana nikwambia wachezaji tuliorudi tulikuwa, yani tuliorudi kambini, wengine walibaki manyumbani, tuliorudi kambini wale kusema kabisa tulikuwa wachache. Umeona? Wengine walikuwa hawachezi ligi, wameongezwa pale. Kwa hiyo kwa mechi ile kubwa wengine umeona wakakosa.
Lakini kwenye maisha yako ya mpira, kipo kitu cha thamani ambacho hii gari kwa ajili ya mpira, hii simu kwa ajili ya mpira. Yaani iko kitu kipo cha thamani.
Navyo.
Maana tusiwatishe watu bure wakashindwa kucheza mpira, maana maneno magumu sana tunazungumza. Yaani riski kidogo inapatikana.
Inapatikana.
Lakini ndio ukikosea kwenye moja jumlisha moja jibu unaweza 11. Yaani kwenye timu ukikosea kuna timu nyingine unakuwa kama vile mpaka mpira wenyewe unauchukia. Lakini kuna timu nyingine unasema ah, nilikopo wapi mimi?
Unaochukia.
Kwa nini yani mimi mwenyewe mwanangu kama acheze mpira. Kwa hiyo sometimes sawa, sometimes sio, au sio?
Sio
Kwa hiyo tuseme umepitia kwenye raha na kwenye shida wewe umepitia.
Tena sana. Tena sana.
Kwa hiyo kwenye shida ni sana kuliko raha.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu ukiangalia mimi nilivyoenda Simba pale sikukaa sana. Hata msimu mmoja siku miezi
Simba ulikaa msimu. Simba ulikuwa kutoka wapi?
Simba alinichukua kutoka maboresho.
Maboresho. Ule mfumo ulikuwa mzuri kweli mwanangu ule.
Maboresho pale nilikuwa kabisa.
Yaani ule mfumo ulikuwa na vipaji vingi vinapatikana.
Ukiangalia wachezaji tuliokuwepo maboresho hadi sasa hizi watu wako kwenye timu zinazoeleweka. Watu asilimia kubwa yani.
Sasa kwa nini ule mfumo umeua?
Hapo sasa sijaelewa tatizo liko wapi.
Ah. Sawa.
Sawa.
3-2 wanafungwa. Na Yanga anafunga goli dakika ya 90 ile.
93. Yaani zishaongeza dakika.
Alikuwa shafungwa Yanga. Nyongeza. Hawajala chakula, hawajala. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa, nimekuelewa vizuri.
Tunaelekea wapi? Yaani tunaelekea wapi mpaka, yaani swali langu la kwanza, kwa nini timu wachezaji hawajala? Jambo la kwanza. Timu ina viongozi. Yaani na maswali mengi najiuliza. Labda nyinyi wazee kidogo mnaweza mkatoa ushauri, maana hawa kuna haki nyingi zinapotea, haki zao nyingi tu. Sasa sijui mpira tunafika wapi?
Timu zetu zimefika hatua, timu kama hizi za mikoani kusajiliwa ni hisani. Yaani wewe mchezaji ndio unayeomba usajiliwe na timu
Unasaidiwa.
ili ucheze mpira, unaomba usajiliwe. Lakini timu kubwa kama Simba na Yanga zinatafuta wenyewe wachezaji tena wa gharama kubwa.
Sasa mchezaji huyu ndio maana inafika kipindi anakwenda uwanjani hajala. Mchezaji kweli aliyekuwa ametafutwa ili aisaidie timu anaweza kaenda uwanjani hajala. Yaani umchukue mchezaji pale Simba hajala, umwambie enda kacheze uwanjani mpira, atacheza huyo? Atakugomea.
Swali, uongozi uko wapi? Kwa nini watu hawali chakula afu wanauza mechi?
Shida
Ligi kuu ya Tanzania.
ni viongozi wetu. Azam anatoa pesa, hii ligi na mdhamini, na pesa kila klabu imepewa.
Sawa? Sawa.
Inakuwaje viongozi wa timu hawapeleki pesa kwa wachezaji? Kwa sababu mchezaji ndio mtu wa mwisho kwenye ile pesa. Pesa inaishia kwa viongozi. Why? Ni kitu cha ajabu sana. Hatuwezi kuendelea kwa staili hiyo. Pesa zimetolewa, walengwa ni wachezaji. Wachezaji hawapati pesa. Pesa hizo zinakwenda wapi? Inatakiwa sasa hivi CAG aingie mpaka kwenye vilabu akaangalie.
Hilo jambo la msingi.
Akaangalie.
Rudia mama naye mama asikie.
CAG tunamuomba aende kwenye vilabu akaangalie pesa ambayo inatolewa na Azam kama sponsor inaishia kwa nani?
Kwanza utambuzi wa wachezaji nini wanakifanya. Utambuzi unaingia pale kwenye signing. Mgeveke, naomba unisikie kwenye hili.
Mgeveke.
Utambuzi wa mchezaji unaanzia pale kwenye nini? Kwenye signing level. Timu inavyokuita wewe, wanavyokuhitaji, ina maana wale wanahitaji huduma yako. Sasa wewe lazima uonyeshe pale pale kwamba unahitaji, kwamba unayo nguvu kwenye mkataba.
Kwenye mkataba.
Tunaanzia kwenye mkataba. Unayo nguvu ya kwenda kufanya kazi pale kama ABCD zitafuatwa. Umeona? Vinakwenda kuondoa njaa na vinakutengeneza wewe psychologically, unapata nguvu ya kwenda kucheza uwanjani.
Sawa sawa.
Hasa wachezaji wetu kama alivyosema ndugu yangu hapa, wanakwenda, inakuwa kama ni ihsani wao kwenda kusajiliwa katika timu.
Yani kama kondoo wanaangalia chini.
Anakwenda kucheza mpira kama by the way, sio kama kazi. Kazi yako ni football. Sasa mna families, unaendesha vipi family wakati wewe 24/7 uko kambini?
Lakini wana familia.
Kama matakwa yako na mahitaji yako hawawezi kuwa met. Kwa maana hiyo, hilo ni la kwanza kwenye upande wa wachezaji, lazima wajitambue. Lakini katika league levels, kwa maana ya team kama team, timu zinaendeshwa mara nyingi, kwa mfano kwa kule wenzetu zinaendeshwa kwanza na sponsors kwa kiwango kikubwa, mbali na mwekezaji. Kwa mfano ukizungumzia Manchester United kuna Malcolm Glazer pale kama main sponsor, au sio bwana? Lakini apart from that, wao wanaweza kumchukua kwa mfano kama Pogba, wakasajili. Pogba anakwenda kufanya pale mauzo ya jezi. Unaelewa? Kwa mfano Juventus walivyomchukua Ronaldo kwenda kucheza pale kwao, alikwenda kufanya mauzo ya jezi.
Business.
Kwa mbali na ule uwekezaji unaofanywa na mwekezaji, lakini pia kuna maingizo yanayotokana na nini? Yanayotokana na wao wanauza vipi?
Kuna vyanzo vingine vya mapato.
Kuna vyanzo vingine. Umeona? Vitu kama vile. Kwa hivyo hapa kwetu sasa hivi tumeanza kusogea huko. Tunamshukuru sana, tunampongeza sana mmiliki wa Azam. Ameanza kuweka mizigo katika nini? Katika ligi. Na hii mizigo imeanza kusambaa katika timu. Bila kujali timu hii inatoka katika Central Region, ina maana kwamba ni Dar es Salaam. Hata hizi timu ambazo ziko katika regions, kwa mfano kama Dodoma City, na wao wanapata nini?
Yoyote anapata.
Wanapata fungu la kuweza kuwaendesha. Sawa bwana? Kwa maana hiyo sasa football ile maana ya professionalism sasa ndio inakuja sasa. Uwekezaji umeingia pale na pesa zinapatikana. Kama pesa zinapatikana ziwe na multiplicative effect. Kwa maana ya kwamba ziendeshe klabu kama klabu, lakini ziendeshe na wachezaji ambao ndio wanaibeba timu.
Kuna changamoto kubwa sana ya maslahi kwa wachezaji. Siamini mimi hata hii mishahara inatajwa ya hao wachezaji wa hizi vilabu vikubwa kama wanalipwa hizo fedha, kwa sababu tunakuja kushuhudia sasa baada ya mtu kustaafu mpira, kuacha kucheza mpira, maisha anayoishi baada, ndio unagundua uhalisia kwamba kweli alikuwa analipwa fedha hii au alikuwa analipwa fedha hii labda yeye mwenyewe tu alikuwa mtu wa starehe sana hivyo.
Ndio unaogundua uhalisia.
Lakini ukweli unabaki pale tu kwamba vilabu vinabana sana maslahi ya wachezaji. Kwanza mishahara wanaolipwa ni midogo na pia hawalipwi kwa wakati. Sasa mtu akishapata ule mshahara, kipaumbele hakiwezi kuwa bima ya afya, atabidi awaze tumbo, na kama unafahamu familia zetu tena, alipe madeni huko alikopa, unaona, ili maisha yaweze kwenda.
Na alipe madeni.
Spare za michezo kama unavyofahamu nani spare za vifaa vya michezo ni gharama, kuanzia jezi, viatu, socks na kadhalika.
Na ni gharama. Gharama.
Kwa hiyo sasa tukiboresha upande wa maslahi yao au tukiweza kusimamia vizuri maslahi yao, football lazima ije juu.
Football inakuja juu.
Leo hii timu kubwa kama hiyo inayomilikiwa, kwa mfano tuchukulie mfano labda tuko Dodoma hapa.
Dodoma Jiji hawana shida. Mimi wanangu sina lawama.
Mimi nawasemea. Sisi wadau wa soka sasa ndio tunalisemea soka. Kwa sababu wao hawawezi kulisemea soka kwa sababu ya kulinda maslahi yao, lakini sisi tunalisemea soka. Mfano mzuri timu kama Dodoma Jiji.
Klabu kubwa inamilikiwa na jiji kubwa hili ambalo lina vyanzo vingi vya mapato, wanakuja na usafiri wa ajabu ajabu wa kuungaunga tu hapa.
Kwani usafiri wao ni nini? Wanatumia wanakodi gari hivi Dodoma Jiji hawana basi?
Hapo naweza nikajibu.
Wamekuja na gari za, mimi naziita gari za hovyo hovyo.
Gari letu liko garage hiyo.
Eh basi subiri kwanza.
Sababu gari
Liko service.
Hapa nani?
acha sisi tukusemee.
Wewe hii Mgeveke haikuhusu. Maneno ya hapa leo mnaona makali, unajua kwa sababu gani? Niko katika viwanja vya Bunge. Kwa hiyo hata pointi za hapa tofauti na hizo pointi huwa ninapokuaga huko. Kwa maana unakuta leo maneno yanayozungumzwa hata mimi mwenyewe nasisimka. Yaani wadau, niko katika viwanja vya Bunge. Kwa hiyo viwanja vya Bunge, hawa watu walikuwa karibu na Bunge, lazima IQ yao itakuwa iko tofauti. Kwa hiyo I'm sorry, endelea kusikiliza. Gari la ajabu ajabu.
Kwa hiyo mambo kama hayo. Kwa hiyo sasa labda kwa mantiki labda nitoe tu ushauri, lazima sasa ifike sehemu serikali sasa intervene kwenye michezo yani kiundani sana.
Jamaa anasema CAG aingie, CAG.
Yaani kwa maana sasa zile taasisi za serikali, TAKUKURU, CAG, lazima waingie, kwa sababu sasa vilabu vimeshindwa kujiendesha.
Waweze kucontrol kuwasaidia.
Na serikali lazima itambue kwamba hawa ni Watanzania, hawa ni vijana wa Tanzania, hawa wanafanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa na mifumo mizuri, maana yake hawa
Mzigo unapungua huku, maana ana mke na watoto.
ana mke ana watoto. Sisi tunapita kwenye jamii, tunakutana na wachezaji wengi ambao walicheza mpira zamani kwa viwango vya juu kabisa, ambao sasa hivi wamestaafu.
Unamkimbia.
Lakini ukiangalia maisha yako unamkimbia, Analia noki. Kwa sababu kipindi akiwa anacheza mpira, akiwa na nguvu, hakuweza kupewa maslahi ya kutosha ambao walimfanya aweze kufanya uwekezaji ambao ungeweza kumsaidia baada ya kustaafu soka. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Azam Media, mmejitoa sana kwa kweli. Na sisi wadau lazima tuseme wachezaji hao kwa kweli ukiwafuata wenyewe hawezi kusema, lakini wengi
We akisema tu anaambia anavuta bangi.
wao sisi ni marafiki zetu. Tunakutana nao huko mtaani.
Kwa hiyo tunapata taarifa tunazo.
Wanasema yani taarifa ya moja kwa moja kabisa, na wanampima kwa kumwangalia hata yeye mwenyewe tu maisha yake. Mchezaji professional player, yupo kwenye ligi kubwa ambayo ina udhamini mzuri, Azam wanatoa mzigo wa kutosha, wadhamini wameongezeka, lakini still maslahi ya wafanyakazi ni yale yale. Malalamiko juu ya maslahi ya wafanyakazi ni yale yale. Sasa shida inakuwa iko nini? Shida ipo kwenye uongozi wa kwa serikali sasa lazima wa intervene, kwa sababu wao viongozi wa soka tumewaamini tukawaachia hilo jukumu, lakini wameshindwa kusaidia maisha ya vijana.
Wa serikali waje huko. Yeah. Monitor.
Ndio maana hata yule kocha wa mpira yule sasa hivi sijui nani Mecky Maxime leo kusema soka letu linaongozwa na watu wa hovyo hovyo.
Ile kichaa meke alifunguka.
Yaani hovyo hovyo wenyewe waliosema Mecky Maxime ni pamoja na huu, kwa sababu tunakuwa na viongozi ambao sio wabunifu. Kwa hiyo wanashindwa kubuni vyanzo vipya vya mapato vya vilabu. Kwa hiyo tunategemea tu ile fedha tu ambayo anatoa mdhamini. Kama Azam anatoa sijui milioni 40 kwa kila klabu hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Sijui labda NBC ambaye ndo mdhamini wa ligi anatoa ndio hiyo hiyo, au vyanzo sijui vya mapato ya uwanjani ndio hivyo hivyo.
Hiyo hiyo.
Kwa hiyo wanashindwa kuwa wabunifu hata namna ya kupromote jezi, wakaweza kuuza jezi, wakabrand.
Kuna vitu vingi.
Yaani kwa hiyo kwa sababu sio wabunifu. Sasa ndio wao wa hovyo hovyo ambao Mecky Maxime aliwazungumzia.
Bwana, hii ni Soka Kijiweni, ila leo imekuwa tofauti sababu leo nilikuwa niko viwanja vya Bunge. Yaani hapa na Bunge ni sijui mita 5 sijui. Lakini mita 5.
Umetenganishwa na barabara, umetenganishwa na barabara.
Yaani nimetenganishwa barabara, yaani Bunge barabara ndio mimi nimekaa hapa. Kwa hiyo hata watu wa maeneo haya ndio yale maneno yao mliyosikia. Tofauti na maneno ya Nurdin Selemani huko kwenu Mwananyamala. Point za huko tofauti bwana Nurdin. Bwana, chao.